Imeshatumika vya kutosha, hawana kipya cha kuiofa timu. Kwa hiyo timu inatakiwa ifanye reshuffle kama ambavyo Simba tumefanya reshuffle, tumefukuza watu 17. Maana yake ile energy iliyotumika miaka 4 ikashindwa kutupa ubingwa, kutufusha robo nusu finali ya CAF Champions League, tukaamua kuitoa, tulete new comers players ambazo watakuwa na new energy ambao wataweza kudeliver kipya. Ndio maana leo namuona Jean Charles au mtoto mwenye miaka 22 anarotate kama tiara kwenye eneo la kiungo. Ndio maana leo namuona mchezaji kama Yusufu Kagoma anazima fresh, unamuona Awesu Ali Awesu kimpa nafasi na kuofa kwa sababu energy yake ni mpya. Unaona vizuri? Unajua mpira the best performer kuna vitu vinne. Moja ni age, umri. Umri unakuofa vitu vingi ndani ya uwanja, maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, lakini fitness rate ya mchezaji, maanake physical battle, unaona vizuri, lakini technical ability ya mchezaji mmoja mmoja, unaona vizuri, na pamoja na skills za mwalimu, unaona vizuri, tactical approach za mwalimu. Hizo ndio ambazo zinafanya mchezaji kuwa bora. Na maana mchezaji leo bora ni four aspect, unaona vizuri. Kama una aspect mbili huna, maana yake huwezi kuwa bora. Angalia namna ambavyo Lionel Christian Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba pale siku ile mechi ya Azam na Simba pale uwanja wa Amani, lile goli alilofunga lile ina vitu vinne. Kwanza ina physical fitness level, unaona vizuri, ana fitness ya hali ya juu. Pili, ana technical ability ya hali ya juu sana, ku create chance ambayo ni not clear chance, kuitengeneza kuwa clear chance, na wanakuja mabeki wawili center back na golikipa wao na score. Maana yake ni hiyo fitness ya level ya juu, lakini plus technical ability ya mchezaji. Lakini nne ni age ambayo anayo. Ukiwa mzee huwezi. Angalia mzee Prince Mpumelelo Dube jana yupo peke yake, yuko peke yake jana, anaanguka chini kama vile ana kifafa jana, hamkuona? Jana ameshika mpira mwenyewe anadondoka. Nakwambia ile nafasi angeipata mtu kama Ateba au Steven Desse Mukwala, tulikuwa tunahesabu goli mwezi, lakini kwa sababu umri umekwenda, Prince Mpumelelo Dube hawezi kufa chochote. Kitete uone uwanja uko alipuka wote jana. Mimi nilikuwepo hapa uwanja kwa alipuka, kila akishika mpira fyonko. Dube day imedoda, ameondoka bila assist, ameondoka bila kufunga, na bado leo mechi yake ya 13 toka imetoa Yanga, hana goli, hana assist, hana chochote. Ni darasa mchezaji wa milioni 700, mchezaji wa milioni 700 leo anakuja kuwa mchezaji kama mwenye hadhi kama anacheza Ndoro Cup au anacheza kinesi kule mpira wa mchangani. Kwa hiyo Yanga amefeli totally. Hiyo ni moja. Lakini pili, umefeli kwenye managerial level, manake management level. Management ya Yanga saizi bado ina shida. Utawala wa engineer ni utawala ambao umeisha makali sasa hivi. Engineer anatakiwa afukuzwe. Wana Yanga ili mfanikiwe, mfukuzeni engineer. Yaani sio kiongozi, ni mbabe, yani ni kiongozi ambaye ni mbabe kwa wachezaji, ni kiongozi ambaye sio msikivu, ni kiongozi ambaye yeye anajifanya anajua kila kitu, kumbe hata profesa anafundishwa. Mimi Dr. Mohamed Hamis na degree yangu ya miaka 6 bado nafundishwa na watu ambao darasa 7, ni form 4. Kuna kitu anajua, mimi sijui.
Kwa inabidi engineer ajiuzuru.
Engineer anatakiwa ajiuzuru kwa kuzalisha taifa, kwa taifa lidhahirike Tanzania, taifa la watu milioni 61. Yaani ndio hapo wachezaji hawakaribia, unazuri. Alafu wachezaji wa Yanga wamezidi data. Mimi siku ile nimekutana na Ziki pamoja na Fred Michael Koban pale beach, pale beach Kidimbwi. Wanakula zao shisha kama kawaida. I need strawberry and flavor. Anataka kwa tumia flavor strawberry.
Azizi.
Azizi nikamrekodi video yangu nikapeleka kwenye Instagram page yangu Dr.
Sasa umwambie inafanya nini, inafanya nini?
Mohamed Hamis. Ukikuwa mchezaji unavuta mashisha, FIFA, shisha ni moshi ambao una ni sumu kwenye mapafu.
Baya mno.
Ile breathing rate inapungua. Unajua breathing mechanism ambayo vinatokea kwenye chest, kwenye kifua, unaona nzuri, kwenye mapafu huwa kuna relax, kuna kurelax pamoja na contractions of alveoli kwenye mapafu. Maana vitufa vidogo vidogo ambavyo vinatunza hewa lazima visinyae ili hewa itoke nje, tunasema ni breathing out, exhalation hiyo kitaalamu. Alafu vikitanuka tunasema ni breathing in, maana ni inhalation. Maana yake ukiwa umevuta mashisha yako unakwenda kuharibu hiyo mechanism ya kutanuka na kuingiza kwa hewa. Maana yake kama uko unataka kupasa kukimbia kilomita 3, wewe utakimbia mita 500, umetoka kama mbwa wa kienyeji. Unaona vizuri? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatokea kina Aziz Ki. Ndio maana leo Aziz Ki hawezi kukofa chochote leo. Aziz Ki hawezi kukofa. Mbona jana kapiga shoot on target ngapi? Hakuna hata moja. Hata foul aliyopewa imeenda off target. Unaona vizuri? Aziz Ki wa zamani foul kama yeye aliyopewa mita 22 from the goal line, maana alikuwa na score. Lakini leo hii unaona kwa sababu tayari Ana starehe nyingi, anavuta shisha, miruzi, anavuta shisha kama gari moshi, anakula mapombe makali, wanashinda bisikijimbi, hawezi kukopa chochote.
Tumeona watoto mipira yote wanatafuna. Unatafuna penalty ya Zikiwa, unaitafuna kabisa, unaimeza. Sababu mimi mwenyewe nilishangaa, hata ukimuuliza daktari alishangaa.
Basi kwa mimi binafsi ni kwamba Yanga ndio wakati wao wa kupotea, na haya maumivu sisi tumeyapitia miaka 4 sasa ni wa kwao.
Unaimezaje wewe?
It's our time to shine. Ni wakati wetu sisi kushine.
Dokta, ni maumivu ya miaka 4 sasa ya kufika kwa Yanga.
Na ubingwa sisi tunachukua. Ubingwa. Yanga magumu sana. Mechi tatu. Wewe first Chikora.
Sasa hatukupata.
Kwa Gamondi angebaki.
Gamondi wamuonea, Gamondi ni mbuzi wa Kamara, alipaswa kufukuzwa pale. Sio Gamondi, ni Yes Engineer. Ndio anaharibu Yanga, ndio ametuharibisha taifa kama taifa. Leo ningekuwa mimi ni rais kwa mfano wa nchi, engineer jana angelala lock up center.
Unasemaje?
Mimi ningekuwa ni rais wa nchi, yaani engineer jana angelala lock up.
Lakini dokta,
Haiwezekani
Na mwingine baada ya injinia nani?
umepiga uwanja
nchi leo inaingia kwenye zoezi muhimu la kuchagua wenyekiti wa serikali za mtaa nchi nzima, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr.
mwenyekiti ya serikali za mitaa.
Samia Suluhu Hassan amesema nchi leo hiyo ni siku ya mapumziko, akijua jana labda Yanga watapata ushindi, leo wafanyaje wapumzike.
Pumzike.
Na Simba leo kwa sababu leo wanacheza, hiyo ni sehemu ya sherehe kuiona Simba baada ya kufanya nini, ya kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa. Lakini taifa limeingia majonzi kwa kudhalilishwa.
Konge la
Jana nimepigiwa simu na Donald Trump, anasema hii Yanga timu gani? Kwani viongozi wako leo mpaka dakika hii? Kwa mimi binafsi ningemtia ndani engineer.
Mwingine ungemtia nani?
Yaani engineer funga Central akae wiki nzima.
Mwingine ungemtia nani sasa?
Yaani mwingine ambaye ningemtia ndani mimi, ningekamata kocha yule ambaye kocha mchongo. Weka ndani. Kwa Ramovic sio kocha.
Yupi? Yupi?
Ramovic. Wala Ramovic ni kocha. Kocha ambaye mechi 6 hajashinda mechi hata moja. Niwaambia mmesajili mmeleta Garasa, huyu sio kocha. Huyu kocha hii mtaka kujua hao wenyewe wanajua sio kocha. Angalia. Wamemleta kocha lakini bosi wake ana miaka 35 ambaye ni Abdi Mwalimu kutoka KMC. Ndio bosi wa huyu kocha. Ajiulize kati ya Abdi Mwalimu pamoja na huyu kocha nani bosi? Bosi ni Abdi ambaye ni mkurugenzi wa ufundi.
Kwa hiyo ungemtia ndani.
Wote tia ndani, yaani wote tia ndani mpaka wachezaji wa Yanga wote leo paswa wewe ndani wote.
Injinia kocha mwacha Alikamwe tu.
Tia ndani wote, fomu za kupiga kura tunawaletea gerezani. Kwa sababu wametia taifa hili aibu kubwa kabisa jana.
Na mwacha Alikamwe.